Na wakulima wa mpunga wa Mwea wanalalamikia bei duni sokoni kufuatia uagizaji wa tani zaidi ya 250,000 za mpunga usio wa ushuru kutoka taifa ama kutoka mataifa ya kigeni. Carol Wangari ana mengi zaidi.
Wakulima wa mpunga wa Mwea wamesema kuwa jasho lao limegeuka kuwa machungu baada ya serikali kuruhusu kuingizwa kwa tani 250,000 za mpunga wa bei nafuu kutoka Asia, jambo ambalo limewaacha wakihofia kuwa mpunga wao hautapata soko tena. Wakiwa wamejawa na hofu, wakulima hao wanasema kuwa bei zimeshuka kutoka shilingi 90 hadi 75 kwa kilo, huku mpunga wa basmati wa nje sasa ukiuzwa kwa shilingi 100, na kuongeza kidonda chumvi ni kuwa pishori ya hapa imeendelea kukosa wanunuzi.
Bei ya mchele wa Mwea inaenda chini. Kwanza tulikuwa tunauza shilingi 90 shillings per kilo na sasa imeteremka mpaka 85 per kilo.
Wakulima hao wanasema kuwa wanatarajia mavuno makubwa ya zaidi ya tani 100,000 za mpunga kati ya miezi ya Novemba, Disemba na Januari, na kwa sasa wameitaka serikali kuzingatia kwanza maslahi ya wakulima na kusitisha uagizaji wa mpunga wa basmati usio na ushuru, na iwapo italazimika kuagiza basi uagizaji huo utozwe ushuru ili kuwe na usawa katika ushindani wa soko.
The government to increase or to put taxation on the imported basmati or pishori rice so as we can be able to compete in the market or to give us a level ground of marketing of our rice.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.